Zile ambazo ni nyeti bila ridhaa yake.
Yaani hiyo imeenda moja kwa moja kuwa analia. Yeye badala amfariji inavyotakiwa anaanza kumtomasa. Unataka na kunibaka juu, alafu napokataa naweka msimamo wangu, wewe unakwenda kuniandikia matokeo mabaya kwenye mitihani yangu. Kwa sababu ameolewa na kijana wake, lakini baba amekuwa akitaka kufanya naye tendo la ndoa. Kwa hiyo mabinti wote hakikisheni mnajisimamia nyie wenyewe na utu wenu kuutunza nyie wenyewe. Nimekutana na hiki na hiki na hiki, kwa sababu atakapokuja kukwambia mzazi, unamwambia umeanza tabia zako za kimalaya, tayari unaenda kumpoteza binti kabisa. Hata akidhalilishwa, akishikwa makalio, akibakwa, akifanyiwa udhalilishaji wa aina yoyote, hawezi kuja kukwambia. Usikubali kudhalilishwa kingono. Kwa majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo. Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana kwangu kwa sababu nimetembelewa na wanafunzi wengi tu kama 8 kutoka chuo cha Mtakatifu Agustino ambao tumekuja kuzungumza mawili matatu, hususan swala zima la udhalilishaji wa kingono, kitu ambacho wengi kimekuwa kikiwatesa. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho katika mazungumzo yetu, japokuwa wao ndo wamekuja kunihosti mimi leo, lakini basi nikuletee kile ambacho wamekuja kuongea na mimi. Wewe unayenitizama, nina imani umesha subscribe pale au umegusa alama ya kengele ili kile tunachokileta kwako uwe wa kwanza kukiona, kukisikia, kwa sababu simu yako itakupa notification kwamba Nitetee TV kuna kitu wanakwenda kutuletea. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuanzie hapo.
Tumegusia kidogo juu ya swala la mada ya udhalilishaji wa kingono.
Ndio.
Kiufupi zaidi, nini maana ya udhalilishaji wa kingono?
Kwa mimi ninavyofahamu na pia katika kazi ambazo ninafanya nimekuwa nikikutana na hayo mambo sana. Kwa ninavyofahamu maana ya udhalilishaji wa kingono ni kwanza kuna ile kulazimishwa, lakini pia kuna wanaume sana ndo wamekuwa wakitudhalilisha sisi wanawake kwa swala la kingono. Kwa hiyo kwenye ile na imebeba theme nyingi sana udhalilishaji wa kingono. Kuna mambo mengi sana yako hapo ndani.
Labda kwa ufupi zaidi kiundani, pengine vitu ambavyo mtazamaji wetu angeweza kuelewa kwamba ni vitu vipi ambavyo wakivifanya, kwa maana viashiria vya udhalilishaji wa kingono ni vipi?
Tukienda moja kwa moja kwa mfano kwa wanafunzi, kama wanafunzi ambao wako mavyuoni au wanafunzi tu ambao wako high level, hawa ya mashule ya secondary form 6, form 5, ni wasichana ambao tayari wameshapevuka, sio tofauti na wale ambao ni wadogo. Inatokea binti au mwanafunzi anapata tatizo, anakwenda kumweleza mkubwa wake wa chuo au wa shule, lakini yule mkubwa anapolipokea analipokea tofauti. Anapokea lile tatizo lake akiwa na ana vile viashiria vyote vya ngono. Kwa hiyo ile ni udhalilishaji tayari, kwa sababu yule aliyempelekea tatizo lake analigeuza, linakuwa sasa ni ngono. Huo ni moja kati ya udhalilishaji wa kingono.
Na vipi kuhusu swala la pengine mtu labda ameshikwa sehemu ambazo sio za, yani sehemu zile ambazo ni nyeti bila ridhaa yake?
Yaani hiyo imeenda moja kwa moja nilivyokuambia kwamba anapopeleka tatizo, mwalimu anamsikiliza ndivyo sivyo, anampa mkono, anamshika mkono, anamwambia tatizo hili na ile, anakuwa analia. Yeye badala amfariji inavyotakiwa, anaanza kumtomasa. Hiyo tayari ni udhalilishaji wa kingono, kwa sababu yule ana dhamira yake na mwanafunzi ana dhamira yake. Kwa hiyo tayari yule anapotoka pale, akili yake inamtuma kabisa kwamba tayari pale amedhalilika.
Na kwenye jamii hii inatokea vipi ukiachana?
Kwenye jamii hiyo ndio iko nyingi zaidi. Tukienda moja kwa moja kwenye masuala ya starehe, kwenye majumba ya starehe, kuna mabinti kule wanafanya kazi. Kwa hiyo utakuta mtu amekunywa pombe ya kwanza, ya pili, ya tatu, akili yake inakuwa imehama. Kwa hiyo anaanza kumshika naye mhudumia. Yule binti pale amesomea ile kazi, kwa sababu bila kuwa na wahudumu kwenye mabaa, kwenye hoteli, maisha hayawezi kwenda. Na ukiangalia kuna vyuo ambavyo vinasomesha wale mabinti wanaenda kufanya kazi pale. Kwa hiyo wanaume wanapoanza kuwashika makalio, wanawashika matiti, tayari wanakuwa wamewadhalilisha. Na hata kama yule binti anakuwa na moyo wa kweli wa kumpenda yule mwanaume, anakuwa tayari amehama, kwa sababu ameona ameshamshika mbele za watu, anamuita majina ya ajabu ambayo tayari anakuwa yamemdhalilisha.
Sababu kubwa zinaweza zikawa ni zipi?
Sababu kubwa mimi naona ni tamaa tu na kutokujielewa, kwa sababu sio wanaume wote naweza nikasema, lakini kuna wanaume wanadhalilisha wanawake haswa swala la kingono.
Unafikiri wanaelewa kwamba wanachokifanya kama ambavyo ulisema mtu ameelewa anafanya vile, au hata mwalimu anapokuwa amekutana na mwanafunzi wake kwenda kumfariji kule kwa kumtomasa inakuwa ni udhalilishaji?
Yeah.
Unafikiri swala la uelewa limekaje hapa?
Wanakuwa wanaelewa vizuri, kwa sababu kwa nini usiende kuitomasa picha iliyoko ukutani? Kwa nini uende ukamshikeshike binti ambaye yuko mbele yako, ambaye unaona kabisa huyu amekuja kwangu, mimi ni mwalimu, mimi sijui ni mkuu wa chuo, mimi sijui ni nani, alafu unaanza kumshikashika, unamwonyesha tofauti. Lakini pia ile inapelekea yule binti asipokubaliana naye, inapelekea yeye anaenda kumwandikia matokeo mabaya, na hiyo mmekuwa mkikutana nayo, wala sio siri, na imewapata wengi sana tu kwamba ila anapomdhalilisha kingono, umenidhalilisha, umenishikashika, nimekueleza shida yangu, unataka na kunibaka juu, alafu napokataa naweka msimamo wangu, wewe unakwenda kuniandikia matokeo mabaya kwenye mitihani yangu.
Turudi kwenye jamii.
Yeah.
Jamii inafikiri na uelewa gani juu ya masuala ya udhalilishaji wa kingono, hususan wewe umekuwa ukidili na jamii?
Kwenye jamii na kuna uelewa, kwa sababu sijajua sana kwenye upande wa vyuoni, kwa sababu nyewe ndio mko kule.
Nataka kwenye jamii.
Kwenye jamii ni tofauti kabisa, huku wanaelewa.
Yeah.
Na wengi unakuta mwanamke amefanyiwa udhalilishaji wa kingono, ameshikwashikwa, amechaniwa nguo, amefanyiwa vurugu, anaogopa kusema kwa sababu anajua ile itamdhalilisha yeye mwenyewe. Lakini jamii iliyotuzunguka wengi wanaelewa, kwa sababu watu wanapaza sauti na inachukuliwa sheria, na unaona watu wengi wamekuwa wakihukumiwa. Kuna hukumu nyingi sana ambazo zinatokea kwa ajili ya udhalilishaji wa kingono.
Tukirudi kwenye swala la Nitetee Foundation, mmedili na kuwatetea watu.
Ndio. Ndio.
Pengine mmewahi kukutana na visa kama hivi vya watu kuja kuripoti masuala la udhalilishaji wa kingono?
Mara nyingi sana.
Tunaweza tukapata takwimu kama zipo.
Takwimu, hatuna takwimu moja kwa moja kwa sababu tumekuwa tukizipata, ni hata jana tu tumepata kwamba binti analalamika kwamba baba mkwe wake amekuwa akimfanyia vitendo ambavyo sio vya kistaarabu, ambao moja kwa moja ni udhalilishaji wa kingono, kwa sababu ameolewa na kijana wake, lakini baba amekuwa akitaka kufanya naye tendo la ndoa na yeye anampenda mme wake. Mtu kama huyo tunamsaidia vipi? Wanakuja kwetu kuomba msaada. Kwa hiyo tukishakutana na changamoto kama hizo tunapambana nazo. Kwa hiyo ukienda kwenye takwimu hatuwezi kuambia takwimu kamili kwa sababu bado yanaendelea kuja, kama hilo limekuja jana.
Na sasa ninyi kama taasisi ya Nitetee Foundation, tuzungumzie swala la Nitetee, na bahati nzuri wewe ni mkurugenzi wa taasisi.
Ndio. Ni mkurugenzi wa taasisi. Ndio.
Ninyi mmeweka sera zipi kuweza kuwasaidia hawa watu ili waweze kuondokana na hizi kadhia ambazo zinatokea? Unaona kama hivyo mtu amekuja anafanyiwa matendo haya na baba mkwe wake. Ninyi kama taasisi ni sera zipi ambazo mmeziandaa ili kuhakikisha watu wanasaidika?
Sisi kama taasisi tunachokifanya cha kwanza kikubwa ni elimu. Unajua hata wewe umemfanyia mtu umemfanyia ule udhalilishaji wa kingono. Tusipokupa elimu na adhabu, utaendelea na kwa mwingine, utaomba msamaha pale, utaendelea na kwa mwingine na kwa mwingine na kwa mwingine. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunatoa elimu, lakini pia tunatoa adhabu kupitia jeshi la polisi ambalo ndo la kujenga nchi yetu ya Tanzania.
Na jamii sasa mnawafikiaje jamii kwenda kuwaelimisha? Umesema hapo mnatoa elimu na tungetamani kujua kama Nitetee Foundation, ninyi mnawafikiaje watu wa jamii?
Kuwafikia mara nyingi tumekuwa tukifanya makongamano, na kongamano ambalo tumefanya la mwisho tulifanya na kituo cha afya kinaitwa Gramba, ambapo tulikuwa tumekutana na watu zaidi ya 200 wakiwemo wanafunzi wa vyuo, wanafunzi wa masekondari kidato cha 5 na cha 6, lakini pia na jamii iliyotuzunguka wilaya ya Ilemela kwa ujumla. Kwa hiyo tulitoa elimu sana juu ya udhalilishaji wa kingono, lakini pia mapenzi ya jinsia moja, kupima afya na kuchunguza afya ya saratani ya kizazi na matiti. Kwa hiyo tunatoa elimu pale tunapokuwa tumewafikia, tunatoa elimu. Lakini pia tumekuwa tukienda sana kwenye mashule ya sekondari, ambayo yale mashule tukienda tunakutana na wanafunzi pamoja na wazazi. Tumekuwa tukitoa elimu na kuacha pia mawasiliano. Inapotokea tatizo hilo, wanatupigia simu na tunakuwa wa kwanza kuwafikia.
Umezungumza vingi sana juu ya hili swala na bila shaka mtazamaji wetu pia kuna vitu ambavyo ameweza kutoa.
Ndio.
Kwa kutumia fursa hii nikupe sasa muda wa kuweza kuwashauri wanajamii wanaokufuatilia hivi sasa, lakini pia wale ambao wanakumbana na hizi kadhia katika jamii.
Mimi kama mwanamke ambaye pia ni mama wa watoto, nikiongea na wewe unayenitizama, kwanza ninapenda kuongea na binti wa aina yoyote. Siku hizi mabinti wamekuwa kuanzia miaka 10 tayari wamekuwa ni mabinti, kwa sababu miaka 10, 11 wameanza kuonyesha dalili za kuwa na matiti. Kwa hiyo niongee na mabinti wote mnaonitizama, na zaidi niongee na wazazi. Mnapokutana na hizi changamoto, binti yako anatoka shule anakwambia nilienda kwa mwalimu akanifanyia hiki akanifanyia hiki. Chukua hatua. Usikubali kunyamaza nacho, kwa sababu utakaponyamaza nacho kesho anakwenda kufanyiwa zaidi ya kile ambacho amekuja kuripoti kwako. Lakini wewe binti unayenifuatilia hapa, usikubali kukutana na mwanaume akakushika sehemu ambazo sio sahihi na wewe ukanyamaza nalo. Lakini pia kwa wale ambao mnapitia zaidi, mnakwenda zaidi viral, mnakuta mmeingiliwa. Usinyamaze. Ukinyamaza unapoteza haki yako ya msingi, lakini pia unafanya yale matendo yanaendelea kusambaa. Kwa hiyo mabinti wote hakikisheni mnajisimamia nyie wenyewe na utu wenu kuutunza nyie wenyewe, lakini wazazi tuwe karibu na mabinti zetu, kwa sababu wazazi wengine ni wakorofi au ni wakali sana. Binti anashindwa kuja kumwambia mama, nimekutana na hiki na hiki na hiki, kwa sababu atakapokuja kuambia mzazi unamwambia umeanza tabia zako za kimalaya, tayari unaenda kumpoteza binti kabisa. Hata akidhalilishwa, akishikwa makalio, akibakwa, akifanyiwa udhalilishaji wa aina yoyote, hawezi kuja kukwambia. Vile vile wanafunzi wa vyuoni, bado nyewe ni watoto tu kwa wazazi wenu, kwa sababu mzazi ndo anayekulipia ada. Isitokee mwalimu akakufanyia udhalilishaji wa aina yoyote ya kingono ukanyamaza. Kuna sheria, tunaye waziri wetu Mama Dorothy Gwajima, lakini pia kuna Mama Samia Suluhu Hassan. Hao ni wanawake na kuna viongozi wengi sana ambao ni wanawake. Kwa hiyo tuchukue ile tuiweke kwamba wale ndio ngao yetu sisi. Usikubali kudhalilishwa kingono.
Nikushukuru sana Bi Flora, na nikushukuru sana kwa muda wako.
Ndiyo.
Bila shaka mtazamaji wetu kuna vitu vingi ambavyo ameweza kupata kupitia wakati huu ambao umetupa.
Ndiyo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.